Takwimu za karibuni zinaonyesha kwamba idadi ya watu waliouawa kwa virusi vya korona barani Afrika imeongezeka na kufikia zaidi ya watu 200,000. Takwimu mpya zilizotolewa katika nchi 54 za bara Afrika lenye jamii ya watu bilioni 1.3 zinaonyesha kuwa kuanzia mwezi Desemba mwaka 2019, wakati kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kilisajiliwa kote ulimwenguni, hadi sasa zaidi ya Waafrika 200,254 wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Takwimu zinasema kuwa hadi sasa zaidi ya watu milioni 4,600,242 wameaga dunia kote ulimwenguni kutokana na virusi vya korona. Ripoti ya shirika la afya ulimwenguni WHO imesema iwapo vifo vyote vinavyosababishwa na virusi vya korona vitahesabiwa ipasavyo, idadi halisi ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 itakuwa mara mbili au tatu ya ile iliyotangazwa hadi sasa. Kwa mujibu wa ripoti ya kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Afrika, kati ya maeneo matano ya kijiografia katika bara hili, eneo la kusini mwa Afrika lina visa vingi zaidi vya COVID-19 likifuatiwa na kaskazini mwa Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika Magharibi kisha Afrika ya Kati. Afrika Kusini inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu walioaga dunia kutokana na COVID-19. Zaidi ya watu 83,899 wamefariki nchini humo kutokana na virusi vya korona. Kwingineko, moto uliozuka usiku wa manane katika gereza lenye msongamano mkubwa wa wafungwa huko Jakarta nchini Indonesia umesababisha vifo vya watu 41 na wengine kadhaa kujeruhiwa. Taarifa ya polisi inasema moto ulizuka mapema asubuhi Jumatano katika gereza moja huko Tangerang, mji ulio magharibi mwa mji mkuu wa nchi hiyo, Jakarta. Picha za televisheni zimeonyesha maafisa wa idara ya zimamoto wakikabiliana na moto ulioteketeza moja ya majengo ya gereza ukitoa wingu zito la moshi. Maafisa wa zimamoto wameweza kudhibiti moto huo ambao uliathiri moja ya majengo ya jela hilo wanakozuiliwa hasa wafungwa waliohukumiwa kwa biashara au utumiaji wa dawa za kulevya. Mamlaka nchini Indonesia bado yanachunguza sababu za moto, lakini wengi wamebaini kwamba moto huo ulisababishwa na hitilafu zinazotokana na mifumo duni ya umeme. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.